Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Baraza la Usalama laitaka Rwanda kuacha kuunga mkono M23 mashariki mwa DR Congo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha kwa kauli moja azimio siku ya Ijumaa ambalo limelaani vikali mashambulizi na kusonga mbele kwa waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanachama hao 15 walitoa wito kwa jeshi la ulinzi la Rwanda kuacha kuunga mkono kundi hilo lenye silaha na kuondoka mara moja katika eneo la Kongo bila masharti. Baraza lilirejelea ombi lake la dharura kwa pande zote kuhitimisha usitishaji mapigano mara moja na bila masharti kama ilivyotakiwa na viongozi kutoka Afrika Mashariki na Kusini katika mkutano wa pamoja wa jumuiya zote mbili ya SADC pamoja na EAC. Pia wamezitaka vikali DRC na Rwanda kurejea bila masharti kwenye mazungumzo ya kidiplomasia kama jambo la dharura ili kufikia suluhu la kudumu na la amani la mzozo wa muda mrefu katika eneo hilo. Azimio hilo limewasilishwa na Ufaransa ambayo balozi wake Nicolas de Riviere ambaye aliwashukuru wajumbe wa baraza kwa kujitolea kwao wakati wa mazungumzo katika wiki iliyopita. Hii inatoa ujumbe wa wazi, hakuna suluhu la kijeshi kwa mzozo wa mashariki mwa DRC, alisema. Mashambulizi yanayofanywa na M23 wanaoungwa mkono na Rwanda lazima yakomeshwe. Hali mashariki mwa DRC imezorota tangu Januari, huku wapiganaji wa M23 wakisonga mbele katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, huku mzozo ukisambaa hadi Ituri. Wameteka mji mkuu wa mkoa wa Goma na mji wa pili Bukavu. Maelfu ya watu wameuawa na hata wengine zaidi kukimbia makazi yao, ikiwa ni pamoja na nchi jirani kama vile Burundi. Azimio hilo limelaani vikali mashambulizi yote yanayotekelezwa dhidi ya raia na miundombinu ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, wafanyakazi wa kibinadamu na matibabu. Pili, ilishutumu unyongaji wa mutasari na ulemavu, unyanyasaji wa kingono na kijinsia, usafirishaji haramu wa binadamu na uandikishaji na matumizi ya watoto katika vita. Baraza lilizitaka pande zote kuruhusu na kuwezesha upatikanaji wa huduma za kibinadamu kwa usalama, haraka na bila vikwazo kwa watu wote wanaohitaji, pamoja na kurejesha huduma za msingi kama vile afya, maji, umeme na mawasiliano. Baraza hilo pia limethibitisha kuunga mkono kikamilifu ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO na kusisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya walinda amani yanaweza kuwa ni uhalifu wa kivita. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, acha maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.